yule kuku nifanye tukio ambalo mimi mwenyewe nalijua kichwani mwangu. Nikamwachanisha kichwa na kiwiliwili, nikaanza kumnyonya damu
Ulikata, ulimchinja sasa.
kwa mkono, yani nikawa nimemvuta yani hivi, kichwa huku mwili huku, na kwenye hakuwa mkubwa vile, yani kawa tu nimemfanya hivi. Kwa hiyo yani pa yani sababu mdole nafanya vile yani sawa saba na kama mtu anakuwa na hamu na kitu afu yani hata mate pia anakuwa anajaa mdomoni, ndo mimi nikawa napata nguvu ya kumkimbiza yule kuku. Sasa nafanya vile, wanafunzi wengine wanaona. Wanavyoona vile sasa, yani pesa kuna mwingine mara anawaita wengine mara hivi na hivi. Yani akili yangu mpaka ilipojua kwamba kitu hiki ni nini, nimeshamaliza, yani nimekamilisha, damu zimenijaa mdomoni na nini. Basi sasa pale taarifa ikawa imefika kwa walimu, lakini pia nikawa sasa naanza kutengwa ile physically. Yani unajua wakati mwingine mtu mwingine anaanza labda akajua matatizo yako, akawa akutengi moja kwa moja, anakutenga tu katika story, yani anaongea na wewe kwa vipengele, kwa limitation, anajua kwamba tusivuke huku. Ila sasa ikafika saa hatua wananitenga sasa yani moja kwa moja kwamba bana wewe hapana, wewe hapana. Unaingia darasani unakuta wenzako wanatoka nje. Unaenda wapi unakuta wenzako wanakutenga. Ile hali psychologically iliniharibu, na baadaye hata walimu pia wakawa kumbe wananifanyia mchakato wa kuhusu mimi kunibadilishia shule. Kwa hiyo nilipangiwa shule safi kabisa, lakini mwisho wa siku mazingira ya mfumo wa maisha yangu haukuwa favored pale. Kwa hiyo baadaye mkuu akaniandikia kibali kwamba bana huyu mtu, sababu aliniita kwanza ofisini tukazungumza kiundani zaidi kwamba tatizo ni nini, kwa sababu kumbuka mtaani au nyumbani wanafahamu, lakini sasa shuleni ilikuwa bado hawajajua rasmi kwamba mimi nasumbuliwa na kitu gani. Sasa mkuu akaniita nikazungumza naye kiundani zaidi. Kwa sababu gani? Na muda huo pia wanatakiwa pia ufahamu bro kwamba sharti la kuanza kuvaa nguo nyekundu, nafikiri na nili zile ningepata kwa zile picha nguo nyekundu. Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka wakati mwingine ikawa ananipangia mpaka mavazi ya kuvaa. Alikuwa ananiambia kwamba niwe navaa nguo nyekundu tu muda wote. Na hilo jambo pia lilipelekea mfano kama hivi, yani nilikuwa navaa tu hivi nguo nyekundu kila wakati. Sasa mazingira ya taasisi ya shuleni pale inakuwa wakati mwingine kuna nguo zile za kazi, lakini pia kuna nguo za darasani pia. Sasa nguo za kazi wanapanga wenyewe kwamba inatakiwa uvae nguo aina gani. Sasa mimi ilikuwa kama nikivua tu uniform wakati mwingine basi navaa nguo zangu nyekundu tu. Sasa ile nayo pia walimu wakaanza pia kujaji. Kwa hiyo na hilo pia mkuu wa shule pia alikuwa alinioji zaidi kuhusu hilo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi. Kwanza lile la kuku, lakini pia mavazi yangu mekundu muda wote, mpaka begi langu pia lilikuwa ni jekundu. Lakini pia nyingine ni kuhusu pia tatizo langu hili la bawasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa ya kwamba nimepata matibabu ilishafika shuleni. Lakini pia kwa nini sasa sikupona? Ile jambo pia akawa amenibana ili mimi niwe muwazi. Baada mkuu. Kwa hiyo baadaye mimi nikawa nimezungumza naye kwa sababu tangia pale tu wazazi wangu wamejua na ndugu wote wamejua, nikawa sio msiri tena. Yani nikawa tu mtu yeyote ambaye labda anataka ajue mimi namsimulia, kwa sababu niliona kama tu yani hakuna namna, inabidi tu niwe tu muwazi. Basi kweli baadaye mkuu akaniandikia kibali kwamba bana huyu Juma form 5 PCB nimemruhusu aende kwao mpaka pale, yani aende kwao akatibiwe mpaka atakapopona. Yani matatizo yangu yale yote yani amejumuisha, ananiambia haya yote katibiwe mpaka utakapopona. Baada ya hapo ndo urudi wapi? Shule. Kwa hiyo mimi pale kwa siku ile niliondoka na vitu vyangu vyote. Na vitu vyangu vyote. Nikafika mpaka kwa mama yangu mdogo.
Tena nyumbani, manake sikwenda Masasi kwanza. Sasa pale kukawa na vitu vingine ambavyo vinaendelea, kwa sababu kipindi niko pale, siku ile ile usiku Juliet alifika.
Alikuja?
Alikuja akasema kwamba sitaki uendelee tena kukaa Songea. Hilo ni swala ambalo mimi binafsi yangu nikaona kwamba kama ananitania hivi, kwa sababu nilijiuliza mimi nimekuja huku kuja kusoma, sasa hataki nikae huko kwa misingi ipi? Kwa hiyo kukawa na mambo tofauti tofauti mengi, ingawa lengo kuu ni kwamba mimi naye tuwe mke na mume, lakini alikuwa analeta vikwazo vingine vingi sana. Baadaye kweli nikaona kwamba baada ya kukaa siku mbili tatu, yani kule mkuu akaandaa barua nyingine ya kwamba huyu mtu inabidi atafutiwe shule iliyo karibu na mazingira ya kwao, kwa sababu kutokana na matatizo yake hayo kuwa mengi. Nafikiri alitoa huo mwafaka baada ya kukaa na walimu wengine ambao wanahusika na masuala ya afya. Basi mimi ikabidi sasa pale nisubirie sasa siku ya kuondoka. Lakini kabla hata ya kuondoka kuna adhabu nyingine ambayo pia sasa ilifika ya kuniaibisha vile vile.
Ilikuwaje?
Hiyo yani kwa sababu pale ilikuwa alipokuwa anafika usiku, ikubwa zaidi alikuwa anafanya, yani alikuwa anataka tujamiane kwa lugha rahisi, sexual. Sasa mimi nilikuwa nakataa. Sasa kwa kuwa nilikuwa nakataa, yeye sasa akawa na yeye ananipa hizo adhabu tofauti tofauti za kuniumiza na kuniaibisha. Za kuniumiza ni kwamba wakati mwingine alikuwa analia, yani kule kulia kule ilikuwa tu siku akiamua analia. Anavolia mimi napata maumivu mwili wangu wote vile vile. Lakini pia sasa ikaanza sasa adhabu moja ambayo yani sijawahi kuiona duniani. Ndio nahisi ni mimi tu ndio nimeipata duniani hapa. Nilikuwa sishibi.
Aushibi vipi?
Unajua mtu ukila inabidi ushibe. Hata mimi nilikuwa sishibi. Yaani hata kama nikala chakula gani sishibi. Kwa hiyo sasa ile nasema kwamba ushibi kwamba unajua mtu mwingine anaweza labda akala hajashiba lakini akawa nimeridhika. Sasa mimi nilikuwa siridhiki. Yaani muda wote nilikuwa nahitaji chakula. Yani nikikaa kama sili nahisi kama yani kama nanyong'onyea, nakosa nguvu, nataka kufa hivi. Yani inabidi muda wote nile. Sasa mamdogo mwanzoni kabisa alikuwa anahisi kama utani hivi, lakini baadaye akaona kwamba nakula sana. Anapika wali mfano kama kilo moja, anapiga mahesabu ya wote pale, anakuta mimi nimeshakula chote kwa muda mfupi. Alafu nalalamika mamdogo mimi nina njaa. Yani nipo serious, yani bana mamdogo mimi nina njaa, kwa sababu nikificha ficha mwisho nikafa. Akampigia mama akamwambia bana Juma huko inabidi arudi atafutiwe shule, lakini pia ana jambo lingine. Juma sasa hivi anakula, yani anakula sio kawaida, anakula sana. Mama nikule ikawa sasa anajichanga changa ile ili angalau atume hela. Yani wanapika chapati za maji, wanapika wakati mwingine wananunua mpaka maandazi, miogo, wanapika wali, sababu uwezo pia ulikuwepo pale. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo yani upele ulimpata mkunaji. Kwa hiyo sasa ikawa yani chakula kile kipo pale. Sasa kama kisingewepo sijui ingekuwaje, lakini msosi pia ulikuwepo na ilikuwa wakipika tu, mimi sisubiri ruhusa, sisubiri nini, mimi ni kwenda sehemu husika na kula chote bila kumfikiria mtu mwingine. Ile hali sasa ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini ilikuwa ni ya siku. Siku akiamua bana, kama huko ana remote yake ana leo play, basi ndio hiyo inaanza. Siku akipause anapause pia, basi mimi ndo
Unakuwa kawaida.
kawaida. Basi yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa watu wakawa wanafanya kama ni mtu fulani wa maonyesho. Bana hivi hapo hivyo. Mimi nakula nakula vimeisha, una njaa? Ndio nina njaa. Yaani ndio hivyo, yani nilikuwa ni mtu ambaye yani tofauti. Sasa muda huo sasa kiukweli kulingana na usumbufu wangu ambao nilikuwa naufanya wa kubadilika badilika ule pale. Yaani leo nipo sawa, kesho nimebadilika. Ikabidi sasa wafanye sasa mchakato. Mwezi wa 9 bana Juma inabidi arudi Masasi. Sasa anarudi vipi? Sasa kurudi peke yake haiwezekani. Wanadiscuss hapo mama Mamdogo na mama. Basi jitahidi urudi naye umsindikize, sababu hali yake hiyo sio salama kwa kusafiri peke yake kwenye basi. Mwisho akafanya fujo akawasumbua. Nikawa kama mtu fulani kitengo, yani mahitaji maalum hivi ambaye yani anatakiwa niwe chini ya uangalizi. Basi mwisho wa siku safari ikawa inapangwa. Binadamu wanapanga huku na Juliet naye pia anapanga.
Mipango yake.
Juliet anasema wewe utaondoka na mimi, sababu mimi ndo ambaye nimekuambia huku hautakiwi kukaa, na hata kule shule mimi ndo nimefanya hivyo wewe urudi. Lakini huku mamdogo yeye na mama anasema kwamba mamdogo inabidi aondoke na mimi ili anisindikize. Hata mimi Juliet sasa ikafikia hatua, unajua hata ukiishi naye mtu fulani ukimtesa sana anakubadilikia. Yani sio kwamba eti atakupiga, anaweza asikupiga na nguvu, lakini mdomoni pale ataongea vile vile maneno ambayo kwamba hata kabla hujamuua yeye ameongea maneno mengi sana. Ndio kama mimi sasa ilifika kwamba baada ya kuona mateso yanazidi, nikamwambia, yani nikawa namjibu simuogopi, namwambia bana, mimi naondoka na mama mdogo, siondoke na wewe, sitaki kuondoka na wewe. Akaniambia sawa, tusubiri tutaona. Kweli yule Juliet akaenda kumuingia baba mdogo. Sababu babangu mdogo ndo kama hivyo nilivyokuambia ni mwanajeshi. Sasa wanajeshi wenyewe tu wale ni nusu ya majini kwa roho zao zilivyo. Yaani akiamua kufanya jambo haangalii huruma. Sasa akamuingia tena usiku hiyo hiyo, ambaye usiku ndio inabidi sasa mama mdogo atumie muda huo kumuomba ruhusa baba mdogo. Maana mimi naomba nimsindikize huyu, nimwandae ili nimsafirishe kwa sababu hali yake kama hivyo ilivyo. Baba mdogo akamwambia we umsindikize yule hana akili. Mtu kabisa mzima kabisa anajitambua, afu useme umsindikize. Kumbe pale anajibu vile ni Juliet. Mama mdogo sasa anajaribu ile kutumia njia tofauti tofauti za kuconvince na nini, baadaye hata wanawake uvumilivu hawana. Ikabidi sasa hata ajaribu kutumia hata lugha zile za kueleza sasa, angekuwa wewe ndugu yako ingekuwaje? Mpaka mama mdogo nakumbuka alipigwa mpaka alivunjwa mkono. Alivunjwa mkono kabisa, lakini yote ni Juliet ndo ambaye alifanya hivyo. Kwa hiyo mission ilishindikana kama hivyo, na mimi asubuhi vile mama mdogo kikubwa aliniambia bana, nafikiri umeshuhudia mwenyewe fujo ambayo imetokea, na mama pia naye alivyoongea naye, mama pia aliongea maneno machafu. Yaani ikawa ni varangati, yani hakuna maelewano. Mama alimwambia kauli moja ambaye chafu sana. Nakumbuka alimwambia unathamini undugu wa kitandani kuliko undugu wa damu. Ile kauli yani hata mimi iliniumiza. Yani ilikuwa tayari fujo, yani familia inaanza kusambaratika hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikasema bana, sababu muda huo siku hiyo mpaka usiku linatokea hilo jambo, tulishaenda kule kuweka booking stendi. Sasa kesho yake ikabisa ndo niende sasa rasmi niende kukata ile tiketi. Tuliweka booking siti mbili. Sasa siti moja ilikuwa ni namba 16, nyingine ni namba 17. Kumbe mimi nilivyoenda kukata pale nikakuta namba 16 ina mtu, namba 17 mimi nikaa nimechukua mimi. Sababu maana yake najua kwamba nasafiri peke yangu, bila kujua aliweka namba 16 na amelipia ile ni Juliet. Sasa mimi nilikuwa sifahamu hilo. Lakini kesho najiandaa asubuhi, basi mama mdogo mimi naenda, baba mdogo mimi naenda, sawa sawa, safari njema basi. Lakini simu ikawa full charge na beti lingine pia ninalo mkononi la akiba. Sasa narudi sasa kutoka Songea narudi Masasi. Safari hii nayo pia ilikuwa ndefu sana, ingawa ni fupi kikawaida, lakini safari yangu mimi ilikuwa ndefu sana.